Hatuuzi chama chetu, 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 hatuuzi chama chetu.
Nini hiyo? Nini hiyo? Kitu gani? Sema tena. Leo leo.
Fanya kazi yake vizuri miaka 21, na kama anaamini kwamba aliwatendea vyema wanachadema, kwa nini anatumia nguvu kubwa kama hii?
Lakini katiba inamruhusu.
Ndio, katiba huwa inabadilika kutokana na wakati na mazingira. Kipindi wanabadilisha katiba kuweka muda kikomo, mazingira yaliruhusu. Sasa hivi mazingira hayataki kitu kama hicho. Tunahitaji mabadiliko. Mheshimiwa Mbowe akae pembeni, waje vijana wenye nguvu, waje watu wanaoaminika kwenye umma. Tunahitaji mtu atakayesema kwamba kesho maandamano, watu watoke barabarani na watembee. Hatuhitaji mtu anaye negotiate na watawala. Tunahitaji mtu anayesimama kwa ajili ya umma wa Tanzania. Chadema ndiyo chama pekee kilichobaki Tanzania chenye kuweza kusemea umma. Kwa hiyo tuna imani na Mheshimiwa Lissu, kajaribiwa mpaka leo anatembea na risasi mgongoni. Yule bwana ameshajaribiwa na yule bwana yuko serious na kile anachokiongea na kile anachokwenda kukitenda, tuna imani naye.
Madhila ambayo ameyapata Tundu Antipas Lissu ambaye kwa sasa bado ni makamu mwenyekiti, bado hajazungumza baadaye kwenye mkutano utakapoanza, ni madhila yale yale ambayo ameyapata pia mwenyekiti wenu Freeman Mbowe ambaye wote kama ni kesi za pewa na wote madhila haya
Naomba nikwambie kitu kimoja. Mheshimiwa Lissu amewahi kusingiziwa kesi za kutosha, amekaa gerezani. Mheshimiwa Lissu tofauti na Mbowe ni kwamba Mheshimiwa Lissu yuko kwa ajili ya maslahi ya umma. Mheshimiwa Lissu nimekwambia amepigwa risasi 16, ule ni muujiza unaotembea. Wito wangu kwa wanachadema wote Tanzania na viongozi wote wa mkutano mkuu, mimi nimeagiza, sisemi maneno yangu mimi Bukango, naongea watu walioyasema, watu wa Kahama wilaya nzima na halmashauri tatu, ni kwamba wanamtaka Mheshimiwa Lissu. Lissu wanaamini ni mtu ambaye akisema kesho anatenda. Muda huo huo Mheshimiwa Mbowe alitoka gerezani akaenda Ikulu kunegotiate. Hatutaki mambo kama hayo.
Kura wanasema ni siri.
Ndio.
Leo hii mnaweza kuwa mmetoka na msimamo wenu, lakini mtu anaenda kupiga kura ana siri yake moyoni. Endapo matangazo yakatangazwa kwamba mwenyekiti Freeman Mbowe anarudi tena kwenye nafasi anachukua nafasi Lissu, nafasi hiyo amekuwa nyinyi kama mwenyekiti wa chama.
Nikwambie kitu kimoja, hatuna muda wa kupoteza na ujinga. Demokrasia kweli ipo na demokrasia imeletwa kwa watu wenye akili timamu. Ukisoma Biblia Hosea 4:6 inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Baada ya kutokea hivyo, tutakaa tutajadiliana viongozi wetu nini tunafanya kwa mustakabali mzima wa taifa, wala sio Chadema tu, kwa sababu tunaamini mtu pekee ni Lissu na Heche. Wale watu wote misimamo yao tunaijua. Kwa mtu yeyote wa Chadema, wale watu sasa hivi ndio nuru. Hakuna kete nyingine tunaitegemea kwenye kupeperusha bendera ya upinzani Tanzania tofauti na Heche na Lissu.